Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi tahammada hamdan kathira la yuhsa adada wa kallama Musa wastafa Muhammada ala qulubil arifina sarmada. Thumma salatuhu wa salamuhu ala madada wa ala alihi wa sahbihi muqayyada. Rabbi hayyi lana min amrina rashada waj'al ma'unataka al'uzma lana madada wala takilna ila anfusina tarafata ayn fannafsu ta'jazu an islahi ma fasada. Anta al-alim wa qad wajjahtu ya amali ila rajaika sa'ilan wayada walirrajai thawabun ta'lamuhu faj'al thawabana sitran lana abada. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna binuri alfahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lam wa anta 'allamul ghuyub. Amma ba'd, yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzili fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u 'amala 'amilin minkum min dhakarin aw untha ba'dukum li ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote tukumbushane, lakini pia tupeane nasaha za mara kwa mara kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika kumshukuru, almu'min la yanzuru ila ni'mati almawjuda qabla an yanzura ila ni'mati almafquda. Katika kushukuru hauruhusiwi kuanza kudadisi na kuzitizama neema zile ambazo unazoziona kwa macho kabla ya neema zile usizoziona kwa macho. Neema usizoziona kwa macho ni bora zaidi hata kama ndani ya mikono yako haujashika chochote. Jaa faqirun ila Yunus bin Ubaidillah, alikuja bwana mmoja fukara kwa mwana wa chuoni Yunus bin Ubaida, akamwambia qalla mali wa kathura auladi. Katika riwaya imekuja qalla mali wa kathura iyali. Yunus, sina chochote lakini majukumu yangu ni makubwa, watoto niliokuwa nao ni wengi, lakini sina chochote ninachomiliki katika mkono wangu. Yunus akamwambia kaannama tashku ala Allah, ninavyokutizama na ninavyokuona kana kwamba unalalamika kwa Mwenyezi Mungu kwamba hauoni lolote la maana ulilokuwa nalo, si ndivyo? Akamwambia ndiyo, watoto nao wengi, tawapa nini mimi? Majukumu ni makubwa, nawezaje kuwawezesha wanangu waweze kuishi kama watoto wengine? Akamwambia lau jaa shakhsun wa arada an yashtariya aynan min aynaika famadha tasna, hebu naomba nikuulize, ikiwa atakuja mtu tajiri anataka anunue jicho moja katika macho yako yote mawili, famadha tasna, utamuuzia shilingi ngapi? Akamwambia wala bimiati uluf, wala kwa mamilioni ya pesa mimi sikubali. Yani hata anunue kwa mamilioni ya pesa kiasi gani sitokubali. Akamwambia lau arada rajulun an yashtari rijlan min rijlaika famadha tasna, kama atakuja mtu anunue mguu mmoja katika miguu yako miwili utauza shilingi ngapi? Akamwambia wala bimiati uluf, wala kwa mamilioni ya pesa sikubali. Akamwambia laqad a'taka Allahu, amekupa Allah mamilioni ya neema, mamilioni ya fadhila, lakini wewe hukutizama, umezitizama neema zilizoko kwenye mkono zinazoonekana, ukaacha kuziangalia na kuzishukuru neema zisizoonekana, ambazo neema hizo hata kama usimiliki chochote kwenye mkono zinatosha Ukafanya mambo yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, na ukafanya mambo anayoyaridhia Mwenyezi Mungu na aliyotuamrisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya utangulizi huo mfupi, mada yetu ya leo kichwa chake cha habari kinasema wajaba shukuru ala masuliyati alhaya, kumelazimika kushukuru dhidi ya majukumu tuliyokuwa nayo katika dunia. Mada yangu ni majukumu, na majukumu kuyaeleza ni katika upande wa kuwa tushukuru kwa majukumu tuliyokuwa nayo, kwa sababu imefikia hatua mtu kikutana naye barabarani ukamuuliza hali za nyumbani kwake, hali za anakotokea, dhidi ya yale majukumu anayokueleza, utadhani huyu bwana anayalaumu yale majukumu na hakupasa kuwa nayo. Bwana majukumu bwana hatufanyi, hatuna wakati wa kufanya mambo mengine, majukumu yametushika, hata kuonana hatuonani. Maneno haya mantiki yake ni kuwa anayalaumu majukumu kwamba hakupasa kuwa nayo na majukumu si kitu cha maana. Wazungu wenzetu wanaita responsibility, kwa maana yale majukumu ambayo yanayomzunguka mwanadamu katika siku yake, katika wiki yake, katika mwezi wake, mpaka kumaliza mwaka. Mwanadamu asilaumu jukumu hata moja alilokuwa nalo, bali mwanadamu inatakiwa ashukuru na asifie na amuombe Mola amuongeze majukumu katika maisha haya ya kidunia, kwa sababu nafasi uliokuwa nayo, cheo ulichokuwa nacho, hadhi wanayokupa watu ni kwa ajili umeyatimiza vyema majukumu uliyokuwa nayo. Na lait kama utajaribu siku moja kuyaweka pembeni yale majukumu na ikawa ni mtu ambao majukumu yako hauyatekelezi ipasavyo, wallahi hadhi unayopewa, heshima unayopewa, kutukuzwa unakotukuzwa hakutokuwa na maana na hakuna atakayefanya, kwa sababu majukumu uliyokuwa nayo umeshindwa kuyatekeleza. Kwa hivyo ni kila muumini kumelazimika kuanzia sasa hivi umshukuru Mungu walau birakataini kula yaumin, kwa kukupa majukumu uliyokuwa nayo. Majukumu wallahi ni mazuri, majukumu ni matamu, majukumu yanakufanya uitwe baba kweli, ustahiki wewe uitwe baba. Waislamu bila majukumu, majukumu kama tukiyaweka mbali katika madawati ya jinsia, tunaona watu wengi wanaitwa waliokuwa wamepuuza majukumu yao. Tunaona katika mahakama wanapelekwa watu ambao majukumu yao hawakuyafanya kwa ufanisi. Tunaona ni watu ambao wanaoshtakiwa kila kukicha. Inawezekana mimi na wewe ipo siku tumeshtakiwa kwa kuacha tu majukumu. Kwa hivyo wajaba shukuru ala masuliyati alhaya, kumelazimika kushukuru mabwana dhidi ya majukumu tuliyokuwa nayo katika maisha. Waarabu wao wanayatambua majukumu katika lugha yao, almasuliyatu ni yale mambo ambayo unayokabidhiwa kama kiumbe, kisha baadaye baada ya kuyafanya ukaulizwe umeyafanya vipi kwa ufanisi. Hayo ndiyo majukumu, watukufu Islam. Na majukumu haya mwanzo kabisa alishatueleza Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba waliotimiza majukumu ni watu wa maana kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu, na wasiotimiza majukumu wakawa ni watu wasiokuwa na chochote, wala khalaqa lahum fil akhira, ikawa ni watu wasiokuwa na hadhi yoyote akhira. Mola Subhanahu wa Ta'ala sura ya 4:95 anatuambia fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin au untha. Mantiki ya maneno haya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataifishi hata kidogo yule mtu ambaye aliyefanya majukumu yake kwa ufanisi. Mantiki ya maneno haya, anni, kwamba mimi Mola wenu, la udhi'u, sitotaifisha, kwa maana sitopoteza, amala amilin minkum, matendo yoyote ya mmoja wenu katika nyinyi, katika yale majukumu aliyokuwa nayo akayafanya kiufanisi, sitopoteza na wala sitotaifisha. Min dhakarin, awe mwanamume au untha au awe mwanamke, kwani haya majukumu yanagawanyika kwa upande wa wanaume na haya majukumu pia yanagawanyika upande wa wanawake. Kila mmoja akisimama katika mstari akayatekeleza vyema majukumu yake, Wallahi tutapata daraja kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuonyesha kwamba majukumu sisi hatuyataki ni kuanza kuyalaumu pindi tunapokutana. Hali yako unaendeleaje? Vipi familia? Vipi na wewe jamaa zako, ndugu zako? Mtihani, majukumu yanazidi kunielemea. Hii likizo watoto wa darasa la saba waliofanya mtihani sasa hivi kila mmoja anatafuta kwa kwenda kutembea, kwenda likizo kidogo. Umeshapigiwa simu kadhaa, mwanao huyu aje huko mjini aone, atembee, apumzike kidogo, baada ya hii miezi mitatu arudi. Simu za ukali umeshazirudisha, simu za kulalamika ushapiga kwamba haya majukumu yanazidi kunielemea. Kulalamika huku kunaonyesha haya majukumu hutoyafanya kwa ufanisi na hautopata daraja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, majukumu wa kwanza kuyatimiza ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukirudi katika sera, vitabu vya sira vimeandika mlango mzima unaitwa da'watu sirriya, kuielezea dawa ya Mtume iliyopita ule muda wa siri, muda wa miaka mitatu Mtume sallallahu alaihi wasallam amelingania dawa ya siri. Katika dawa ya siri kuna watu ambao aliwakilimu Mola wakawa wa kwanza kuingia kwenye Uislamu. Vitabu vinasema wa awwalu man satwa alayhi nurul islam, wa kana awwalu man satwa alayhi nurul islam, habari ya kana Khadija binta Khuwailid. Wa kana awwalu man satwa alayhi nurul islam Khadija binta Khuwailid, wa kwanza ambaye ilimwangazia nuru hii ya Uislamu alipolinganiwa ni mkewe Mtume alayhi salatu wassalam, Mama Khadija. Baada ya Mama Khadija, wanahistoria wanatuonyesha, wanatuambia wa pili alikuwa ni Saidina Ali karramallahu wajha. Kwa nini Saidina Ali alikuwa wa pili? Kana muqiman inda, alikuwa akikaa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yut'imuhu wa yasqihi wa yaqumu biamri, Mtume anamlisha na anamnywesha. Piga mstari hapa kwenye neno wayaqumu biamri, na majukumu yake yote kayachukua yeye, ndio maana wayaqumu biamri, maana yake majukumu ya Ali yote yalikuwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini Mtume awe amesimamia majukumu ya Saidina Ali, na kwa nini Saidina Ali aje kuishi na Mtume? Wanawachuoni wanatuambia lianna Quraishan qad asabatuhum majaa, sababu mwaka miwili mitatu minne iliyopita Makuraishi walipatwa na mtihani wa njaa. Baada ya kupatwa na mtihani ule, Mtume sallallahu alaihi wasallam faqala liammihi al-Abbas, akasema kumwambia ammi yake mzee Abbas, inna akhaka Aba Talibi kathirul iyali, hakika ndugu yako kaka yako mzee Abu Talibi ana majukumu mengi. Kathirul iyali, kathirul auladi, muqilan, hana chochote na ana majukumu mengi. Falnantaliq bina ilaihi, tuondoke mimi na wewe mpaka nyumbani kwake. Linukhaffifa min iyali, tukampunguzie majukumu. Majukumu ya watoto 12 ya watoto wa mzee Abu Talib walikuwa wameshamshinda, kwa sababu Makuraishi mwaka wa njaa umefika na hana chochote. Mtume sallallahu alaihi wasallam anashirikiana na ammi yake mzee Abbasi kwenda kwa mzee Abu Talibi kumpunguzia majukumu aliyokuwa nayo. Fantalaqa, wakaondoka wawili wale. Walipofika, faarada alaihi al-amra, wakamshauri lile jambo walilokubaliana. Mzee hakuwa na kipingamizi kwa sababu alishaona mwenyewe majukumu aliyokuwa nayo ni makubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ammi yake, taakhudhu wahidan wa ana wahidan. Fa akhadha al-Abbas Ja'fara wa akhadha Muhammad alayhi salatu wassalamu Aliya. Hapo ndipo Mtume alayhi salatu wassalam alipomchukua Saidina Ali kutoka katika nyumba ya mzee wake na kuja kuishi naye, na mzee Abbas akamchukua Jaafar ibn Abi Talib kwenda kuishi naye. Ukitizama maneno haya na historia hii inatuonyesha wazi kuwa aliyetufundisha majukumu kuwa ni mazuri na ukiwa nayo wapata daraja mbele ya Mola ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Iweje leo Muislamu unachukia majukumu uliyokuwa nayo, Wakati kama utayaacha sekunde mbili majukumu uliyokuwa nayo, hutoitwa baba tena, hutoitwa mume tena. Hapo unaheshimiwa ukirudi nyumbani, unavuliwa viatu, unafanyiwa kila kitu, nguo zako umekuja hivi sasa zimepigwa pasi na mkeo amekufulia, kwa sababu majukumu yako huenda unayatimiza japo kwa 100% au kushuka hapo. Lakini kama utaamua kuyaacha majukumu hayo, wallahi utakuja hapa umehuzunika na nguo zako zishakuwa chafu, kwa sababu muda wa kufanya hayo yote haukuwa nayo. Wanaotufanyia mambo haya ni kwa sababu majukumu yetu tumeyafanya ipasavyo. Kwa hivyo hakuna kulalamika tena baada ya leo kwa majukumu tuliyokuwa nayo, bali tumuombe Mungu atuongezee majukumu ili tupate daraja kubwa zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume Muhammad anatuambia katika hadithi sahihi, Allahumma inni uharriju haqqa dhaifaini aliyatimi walmar'ati, ewe Mola, inni uharriju, mimi namtia makosani kuanzia leo, haqqa dhaifaini, aliyoshindwa kutimiza majukumu yake, kuwapa haki watu wawili, aliyatimi, haki ya yatima, walmar'ati, na mkewe nyumbani, au na mwanamke ambaye hana mume, akashindwa mtu kutimiza majukumu yake kwa hawa watu wawili. Bwana Mtume alishamtia zamani kwenye makosa mtu kama huyu, kwa sababu majukumu ndiyo kitu ambacho alichokitaka Mola Subhanahu wa Ta'ala kila mmoja awe nacho, na kama atakifanya vile ambavyo Mola anavyotaka, mtu huyu atakuwa si mwingine mbele ya Mola, bali atakuwa ni mtu mwenye kupata kheri na fadhila mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Turudi katika Al-Imran. Mola Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha alipoleta jihadi, ikawa baadhi ya maswahaba moyoni mwao mmeingia kitu kama kuichukia ile jihadi. Hawachukii kwenda, bali wanaona maisha yao yanakwenda kukatika baada ya kuja jihadi. Mola aliwaambia, kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum, jihadi imekuja, lakini baadhi yenu naona kama mnakataa kwenda kulifanikisha jukumu hili. Mola akaacha maneno hayo baada ya kuyamaliza, kisha akaja akatuambia la yastawi alqa'iduna la yastawi almujahiduna min almu'minina ghaira uli dharari, hawawi sawa wale waliokamilisha majukumu yao kwenda katika jihadi kinyume na wale waliobaki nyumbani. Wafaddala Allahu almujahidina, na Mwenyezi Mungu akawa amewaboresha wale waliokwenda jihadi, ala alqaidina, dhidi ya wale waliobaki, kwa maana walioshindwa kutimiza jukumu lile ikawa ni watu ambao waliopitwa fadhila na waliopitwa ubora na waliopitwa kheri dhidi ya wale waliokwenda. Kwa hivyo majukumu tuliyokuwa nayo ni mazuri sana, na tunamuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala yaongeze yawe mengi, na tusikae tukalalamika, kwa sababu kulalamikia majukumu ni ishara tosha ya kuwa unayachukia, na ukiyachukia aliyoyaleta ndiye unayemchukia. Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunamaliza kwa kusema fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin au untha. Mola Subhanahu wa Ta'ala hawezi kutaifisha jukumu ambalo ulilolifanya kwa ufanisi, malipo yako tayakuta mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hapa nilipofika, kama unaona kuna baadhi ya maneno litakiwa niyaseme na sijayasema, basi ongezea wewe katika akili yako, ongezea wewe katika ufahamu wako, ili wote tuwe tumesafiri kwa pamoja kuelezea umuhimu wa majukumu na umuhimu wa kushukuru majukumu tuliokuwa nayo na kuacha kulalamika mara kwa mara, kwa sababu yatatupunguzia fadhila na ubora na hadhi tulizokuwa nazo duniani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أشهد أن لا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi yaqbalu an-naqiyya min al-a'mal. Ashhadu an la ilaha illa Allah yuthibu ala al-amali as-salih fi ad-dunya wal ma'al. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu jama'a Allahu lahu 'azima al-khisal. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man harrama al-harama wa halala al-halala. Amma ba'd, fa ya ibadallah, awwalan usikum wa nafsi bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Ibadallah, al-amalu lil-akhirati maidanuhu hadhihi al-hayatu ad-dunya wa muddatuhu likulli insanin umru min hini yudrikuhu al-hulmu ila an yudrikahu al-ajal, wa huwa lihadha jaa ila ad-dunya wa u'tiya al-fursata liyumarisa dawrahu fiha, thumma yarhalu wa yatruku al-majala lighayrihi fayukhtabaru al-akharu aydan bil-amal, wala yudhi'u Allahu ajra 'amilin abada, wala yudhi'u Allahu ajra 'amilin abada. Qala ta'ala, inna la nudhi'u ajra man ahsana 'amala. Wa qala aydan, wa anna Allaha la yudhi'u ajra al-mu'minin. Wa man wafaqahu Allahu ta'ala lil-iman wal 'amali as-salih faqad akramahu Allah, wa man haramahu min dhalika faqad ahana. Walau atahu min ad-dunya ma atah, inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Fa'tabiru ayyuha al-mu'minun annahu laysa kullu man na'amahu Allahu bil amwal wal awlad kariman, laysa kullu man na'amahu Allahu bil amwali wal awlad kariman, kama laysa kullu man qadara Allahu alayhi rizqahu muhana. Kalla, bal dhalika ikhtibarun yamtahinu Allahu bihi quluba ibadi ayyuhum ahsanu amala. Wa innal mu'mina as-sadiqa fi imanihi billahi azza wa jalla ya'lamu yaqinan anna Allah tabaraka wa ta'ala qad amara bimuwasalati al-ibadat wal ijtihad fi at-ta'at. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun. Fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'id billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr, innal insana lafi khusr, illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil liqa. Amma ba'd, usikum maratan thaniya bitaqwallahi ta'ala azza wa jalla. Ayuha almu'minun, fattaqullaha fa innakum alayhi tu'radun wa akhlisu lahu al-a'mala fa innakum alayhi muhasabun. Wattaqullaha wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wa akthiru min al-istighfar was-salati was-salam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa sanna bil malaikati al-musabbihati bi qudusihi wa thalatha bikum ayyuha al-mu'minun min bariyati jinnihi wa insi. Wa qala ta'ala wa lam yazal qailan tanbihan lakum wa ta'lima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. ورضى اللهم أربعة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، خصوصا منهم خليفة رسول الله وأمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك على كل شيء قدير. اللهم ربنا أحسن عاقبتنا في أمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل وسلم على رسولك ونبيك وخليلك محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله. قوموا إلى صلاتكم.
الله أكبر الله